هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Maliza.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Ilume nabii wa Kiarabu Muhammad.
Anaitwaje? Kumbe dini ya Kiislamu nani alianzisha?
Muhammad.
Waislamu takbir. Sasa kitu ya kwanza ni ya kwamba ndugu yangu
Ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo sio aliyokuja ianzisha Muhammad.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwanza alitoa wapi?
Muhammad alikuja nayo. Sasa kama alikuja nayo, aliitoa wapi? Kwa nani? Wajua kuja nayo na kuianzisha ni tofauti. Muhammad amekuja nayo Maka, lakini kabla ya hapo Uislamu upo zamani, tena unaendelea. Nyakati wa Pili 1:1 kuthibitisha kwamba Uislamu ulikuweko tangu zamani. Wewe wacha mchungaji bana, unahubiri vitu havieleweki hapa. Oh, kanzu kanzu, vazi tukufu.
Nyakati wa Pili.
1:1, harakisha.
Basi Suleimani mwana wa Daudi,
Suleimani alikuweko hata kabla ya Muhammadi, kabla ya Yesu, kabla ya nani? Endelea.
inasema alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno.
Naam. Safi. Safi. Naam. Akatukuzwa sana Suleimani.
Suleimani akasimama na wana wa Israeli wote
Suleimani akasema na Waisraeli wote.
na Suleimani akasimama na wana wa Israeli wote
Suleimani akasema na Waisraeli wote,
na maakida wa maelfu
na akaongea na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi
na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli na kila shehe
na kila nani na kila shehe. Kwa hiyo kabla ya Muhammad kuja, Yesu kuja, tayari kuna mashehe. Mashehe wanaongoza dini gani?
Waislamu.
Mbona hakuongea na mapasta huko wakapiga rege na rapu ya Yesu? Maana siku hizi tunaona rapu ya Yesu zinaendelea. Kutukutukuchan. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na madeni kwa rangi mbalimbali, kalkipiliyonona Mungu Baba angalia.
Christmas ni ibada ama ni sherehe haramu ambazo kwa Wakristo haziruhusiwi. Wewe cheka tu, sema nini? Lakini sasa tizama nikamwambia nitizame kwa macho wewe, kadhabu al-ashri. Niangalie kwa macho. Sasa aliponitizama akaona hapa sipiti huku wala sipiti huku. Sasa Waislamu kama yule ambaye kwamba ni mpotovu, wale wapotovu wanaupinga upagani. Leo utapata kuna Muislamu anachukua mbuzi anakwenda kutoa fadia, anampatia yule Mkristo ati happy Christmas. Ni aibu.
Anza kuhesabu. Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu wa Kiislamu amekuwa na mambo mengi, maneno mengi, lakini jinsi anavyoendelea kuongea ndivyo anaendelea kujikoroga. Sasa mimi nasema hivi, mahali mwiba ambapo unaingilia hapo hapo ndio inachomolea. Kwanza amesema amekuja na Biblia ya Kiafrika na anaikubali hiyo Biblia, maana anaitumia. Sasa anaitumia na inasemaje? Naomba unipe ukurasa wa 2216 kitabu chako wewe na kukaranga nacho.
Inasema
Changamka.
inasema Uislamu, Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Inasemaje? Ati nani? Ndio. Ni neno la Kiarabu. Ndio. Aha.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya dini ya Kiislamu.
inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Maliza. Aha. Maliza.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani. Rudia tena.
iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad.
Na nani? Anaitwaje? Kumbe dini ya Kiislamu nani alianzisha?
Muhammad.
Waislamu takbir. Sasa kitu ya kwanza ni ya kwamba ndugu yangu Anwari, ni ya kwamba Biblia umekuja nayo na imekutengeneza wewe. Sasa nauliza Qur'ani yenyewe, wewe Qur'ani unakubali dini ya Kiislamu ni dini iliyoanzishwa na mtume wa Kiarabu Muhammad 12:19 Qur'ani ndio.
Inasema, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Unaona? Maliza.
Anaitwaje?
Muhammad
Alafu mkuje msikizie Mungu. Inna lillahi msiba.
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa nauliza hawa Waislamu ambao wanapatikana Isiolo, wakiwa Waislamu peke yake wakose kuwa Wakristo, watapata mbingu, watapata uzima ama hawatapata uzima? Qur'an 6:158.
Inasema
Isikie hiyo anwani. Alafu amekuja akazungumzia kanzu, wacha nikutibu. Maliza maliza haraka haraka.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Ndio. Ehe. Kumbe Uislamu tupu hawezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Lazima uwe Mkristo ndio usiingie motoni, lakini Uislamu tupu hawezi kukusaidia. Haya, mnakataa 5 5 5 5 Qur'an.
Wanaona raha, wanaona raha, asema ni kweli hapo.
Yaani wanasema ni hivyo. Mbarikiwe. Ndio, soma 5 5 pia mchezo wake.
Inasema ama hao wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo, Ukristo, Uislamu,
Ehe. Maliza. Ehe. Kumbe watu wanaingia nini? Wanatoka dini gani? Kwa maana hiyo dini haikusaidii usiingie wapi?
motoni.
Bwana asifiwe wa Kristo.
Amen.
Sasa ninakuja sasa kwa kanzu, siwezi kusahau. Akaja akatoa 16:4 Walawi, ikasema ya kwamba yule kuhani ambaye alikuwa anaitwa Haroni atavaa kanzu takatifu ya kitani, na yeye sasa amevaa ya white, lakini ile ilikuwa ya kitaa.
Ya kitabu inasema na Harun akaingia katika hema ya kukutania, naye akavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo
Soma 23. Na Haroni maliza. Maliza. Kumbe hiyo kanzu alikuwa anavaa anawacha wapi?
humo ndani.
Lakini hawa wanatembea nayo sokoni, marufuku kabisa.
Ni marufuku hiyo.
Sasa mada ya siku ya leo, mwalimu wangu, ni dini gani ya kweli ya uzima?
Naam.
Kwanza dini ni njia, dini ni njia, na wamekubali walimu wa Kiislamu. Sasa hiyo dini ya kweli ya uzima ni nani? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia na kweli na uzima,
Naomba urudie tena. Mimi ndimi nini? Na kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na nini?
na uzima.
Sasa tunauliza Waislamu sasa, wanakuwa na njia ama hawana njia? Qur'ani 5:35.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Changamka. Enyi Waislamu, kwamba mumche Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia,
Waislamu watafute nini?
njia, njia.
Watafute nini? Kumaanisha hawana nini?
Hawana njia.
Waislamu hamuna njia.
Ni Qur'ani hiyo mwalimu.
Hiyo ni Qur'ani nimesoma. Na njia ambaye nimewaonyesha ni Yesu mwenyewe ndiye njia. Kwa hivyo lazima mumwamini Yesu ndiye mpate uzima. Mwalimu wangu, naomba unipe Wakorintho wa kwanza 3 aya yake 23.
Naam.
Yaani Biblia ni raha tu.
Wako
Mimi napata tu raha wakati nasoma zile vitabu. Lakini ndio
inasema nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu,
nani ni wa Kristo? Ni wa nani? Kwa hivyo sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa nani?
wa Mungu.
Akaja akasema hivi ya kwamba Ukristo ulikuja nyuma, Uislamu ulitangulia.
Na
Qur'ani 16:25 tafsiri ya Marwani ya mwisho hiyo aya.
aya inasema 16
16:25. Mimi napigana na vitabu tu, mimi kuja nipigane ngumi hapa, lakini mimi ni maandiko tu. Tena vitu.
inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Najadiliana dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
nani? Na Sasa Waislamu ulikuja nyuma, sisi tulitangulia dini ya kweli na uzima. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atajiuma basi.
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza, jambo la kwanza, namshangaa mtu kama huyu msomi tuliambiwa, lakini kumbe ni meupe, anaziba kiraka kwenye nguo nzima, alafu anajificha kwenye shamba la njugu, maskini, mgongo wote uko nje. Sasa tumekuona wewe, tumekwanza aliposimama hapa, namshukuru rafiki yangu, anasema Muhammadi ndio ameanzisha Uislamu, ameanzisha Muhammad ameanzisha Uislamu, lakini wapi? Ungetoa haya tangu dunia kuumbwa, mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad, hapo tungekuelewa. Lakini kama Muhammad ameanzisha Uislamu, aliuanzishia wapi? 42:7 Qur'an. Fanya haraka kijana.
42:7 Kezaban Arabi
Kwanza aliuanzishia wapi Muhammad huo Uislamu?
Inasema hivi,
Na akiuanzisha dunia ndio ilikuwa inaanza ama ilikuwa ishaendelea tayari?
Yeye mwenyewe alikuwa wa mwisho.
42:7 Qur'ani inasemaje? Fanya haraka.
Inasema 42:7, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili uwaonye watu wa Makka
Naam. Ehe. Safi kabisa. Ili anza kuonya hawa watu wa Maka hapa Arabuni kwanza, na halafu walio
na walio katika nchi zilizomo pembezoni mwake, yaani ulimwengu mzima.
Kwa hiyo Muhammad ameanzisha Uislamu Maka, si kwamba tangu dunia kuumbwa Muhammad ndio wa kwanza analeta. Uislamu ulikuweko tangu zamani, isipokuwa Maka mwanzilishi ndio Muhammad.
Kiswahili
Hiyo sisi hatuna shida naye. Na Maka ni katikati ya dunia, central center of the world, hatuna shida na hiyo. Aliposimama hapa akatoa Qur'ani 12:19. Tembea viwanja hivyo,
12:19 inasema
maana hizo aya mnazipenda sana, afu nenda maelezo. Mimi nitakubomoa hapo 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 hapo.
maelezo inasema maelezo ya aya 12:19 nishafika.
Ehe, abidi kaharakisha.
Inasema unaona kuuzana kulikoko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyokuja nayo sio aliyokuja ianzisha Muhammad.
Kwanza alitoa wapi?
Muhammad alikuja nayo. Sasa kama alikuja nayo, aliitoa wapi? Kwa nani? Wajua kuja nayo na kuianzisha ni tofauti. Muhammad amekuja nayo Maka, lakini kabla ya hapo Uislamu upo zamani, tena unaendelea. Nyakati wa Pili 1:1 kuthibitisha kwamba Uislamu ulikuweko tangu zamani. Wewe wacha mchungaji bana, unahubiri vitu havieleweki hapa. Oh, kanzu kanzu, vazi tukufu.
Nyakati wa Pili, basi Suleimani mwana wa Daudi,
1:1, harakisha. Suleimani alikuweko hata kabla ya Muhammadi, kabla ya Yesu, kabla ya nani. Endelea.
inasema alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno.
Naam. Safi. Safi. Naam. Akatukuzwa sana Suleimani.
Suleimani akasimama na wana wa Israeli wote
Ehe. Suleimani akasema na Waisraeli wote,
na maakida wa maelfu
na akaongea na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi
na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli na kila shehe
na kila nani na kila shehe. Kwa hiyo kabla ya Muhammad kuja, Yesu kuja, tayari kuna mashehe. Mashehe wanaongoza dini gani?
Waislamu.
Mbona hakuongea na mapasta huko wakapiga rege na rapu ya Yesu? Maana siku hizi tunaona rapu ya Yesu zinaendelea. Kutukutuku. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madeni kwa rangi mbalimbali, kalkiti liyonona. Mungu Baba angalia. Ribabashinte rababushinde. Mnaleta ujanja hapa, nafikiri hatukujueni. Wewe unaambia Mungu kanisa limefurika machali na mademu ili iweje? Tabia mbaya sana hii tunaiona hii mnafanya. Sisi tunakuangalieni tu. Tunakuangalieni, tunakusororeni tu. Aliposimama hapa akasema ho 14:6, Yesu ndiye njia, kweli na uzima, hiyo ndiyo dini ya kweli. Aya yenyewe hata hujaielewa. Yesu akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakumaanisha yeye ni gari, ni barabara, gari zimkanyage kwa sababu watu wanaenda Marsabit, yeye ndio njia. Alikuwa na maana nyingine. 14 ngapi?
12:14 inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli,
Sikiliza Marko, Walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe Yesu ni mtu wa kweli.
wala haujali cheo cha mtu,
Na Yesu hakuwa muoga, hujali cheo cha mtu,
wala hautazami sura za watu,
wala Yesu hutazami sura ya mtu, lakini katika kweli
lakini katika kweli huwaifundisha njia ya Mungu.
ya Mungu. Kwa hiyo Yesu amekuja kufundisha njia ya Mungu. Ndio maana akasema mimi ndimi njia. Hakumaanisha mifupa yake, nywele zake, pua ndio njia. Anachokifundisha ndiyo njia ya Mungu. Sasa
Inasema ya Qur'ani inamaliza, inasema hivi 126,
malizia baba. 126 sura ya 6.
na hii dini ya Uislamu
Allah anamaliza na hii dini ya Uislamu Mola wako Iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako
Akasema Waislamu hana njia.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya haki iliyonyooka, njia ya haki Yesu amekuja kuifundisha. Wewe ni unajua Waislamu hawajui njia, tafuteni njia.
Waislamu hawajui njia, wanaomba
Hebu mfungulie 27:11 Zaburi.
hapo
Kwani Mwenyezi Mungu akimwambia mtume atuambie, enyi mlioamini tafuteni njia ya kwenda uzima, ina maana hauna njia? 27:11 Zaburi.
amepiga wrong number leo.
Umepiga wewe, anapiga polisi mawe, halafu unauliza kangeta maua. Subiri tu, fanya maneno kijana.
Inasema hivi,
Anauliza vumbi store, wewe subiri tu.
anauliza kama Osama alikuwa na ndevu.
We.
Inasema, ee Bwana,
Naam. Nabii Daudi anasema, e Bwana, e Bwana,
ee Bwana, unifundishe njia yako na uniongoze
unifundishe njia yako na uniongoze.
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Kwani Daudi alikuwa hana njia akiongea hivyo?
Huyo nabii alikuwa amepotea
Huyo nabii wa Mungu alikuwa amepotea akiongea hivyo? Njia anayo. Hayo ni mazungumzo ya kumnyenyekea Mungu tu, si kwamba ati njia hakuna, njia ipo.
kabisa.
Hapa naona hoja zimekwisha. Wakristo na mapadri hamna chochote. Hatujapewa aya inayosema Ukristo ni dini ya Mungu, hakuna. 3:19. Sikiliza vitu hivi.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim.
Ukristo ni dini ya Mungu. Hiyo aya mkitoa, mimi na wapadiri sasa hivi navua kanzu, naweka pembeni, naanza kuwa mchungaji, nahubiri injili tena nakemea.
Labda waandike leo sura.
In the name of Jesus. Ribashite rababoshinde, shamba la mananasi.
Okay.
Fanya maneno kijana.
Inasema bila shaka
Naam. Allah anaeleza wazi bila ya shaka, bila ya wasiwasi wowote, dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ulai wapi aya kwenye Qur'ani, kwenye Biblia inayosema bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Kama kunyeshi mvua ya makunguru hapa sasa hivi, utaitoa wapi? Wewe unafikiri ni huwezi kuitoa. Hawa ndugu zetu tunawaonea huruma, wanajaribu kung'ang'ana, lakini wapi? Sasa kama dini yenyewe ndi hii, watu wanapiga rege, rap na ndombolo.
Kuna maelezo
Ngoja kidogo, rap, rege na ndombolo, kweli kuna dini hapo? Alafu mtu akifa, ndugu zetu tunawaambia kabisa kuanzia leo, mvikeni maiti yenu sanda kama ilivyosema Biblia, kama ilivyosema Qur'an, na kama wanavyofanya Waislamu. Waislamu mtu wao akifa wanamzika na sanda, lakini wenzetu wanadai wameendelea mpaka wameoverload Biblia. Mtu wao akifa hawamziki na sanda. Sikiliza vile vitu wanazikwa: koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, vest, bukta, line ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho, title deed, Nokia, chaja Nokia na bamba mbao mbao, Speedo, zote zinaenda wapi?
Sasa hiyo simu anaenda kumpigia nani?
Si ndio tunashangaa sisi, sijui kuna chaja plug kule hata chaji kisha umeme
Inna lillahi,
kaburini. Alafu ukimuuliza mchungaji anakuambia wewe, don't bring interference in the Holy Spirit's program because Jesus ribashite inaleta mabadiliko katika maombi yaliyosindikizwa na joto la ukungu wa mlima.
anasoma nusu hapo.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani jamani, wajanja kwa kusukuma lugha hawa Waislamu ni wajanja ile mbaya, wanapanga mineno hiyo mpaka foki isikoseke. Yaani hawa ni wajanja ile mbaya mbovu, yaani wanajijua
Anasema Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia kuingia motoni.
Uislamu mtupu. Unajua huyu ametoa hiyo aya akasema, unaona Waislamu hawaendi peponi, Uislamu mtupu. Hebu endelea na hiyo aya.
Kwanza ameanzia nusu, bali aanze mwanzo akaanzia katikati.
Ameanza nusu yeye, si ndio ujanja wenyewe?
Haujui kumhifadhi Qur'ani wewe?
Sisi tumeisoma mpaka mishipa imechoka huko. Wewe unajua tafsiri, sisi tunajua lugha mpaka mishipa inatoboka. Hebu anza hapo juu.
Uislamu Sharti uchume mema,
Uislamu sharti uchume,
sio kuwa Mkristo.
ndio katika aya nyingine 277 Allah anasema laisa albirra an tuwalu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Allah anakuzidi kufafanulia. Mwenyezi Mungu anasema haitoshi kuelekeza nyuso zetu mashariki na magharibi.
Na kafiri
Katika kusali ukasema basi mimi nasali, mimi ni Muislamu, basi nitaenda janna. Haitoshi. Ndio aya hiyo Allah anakufafanua kwambia Uislamu mtupu usiofuatishiwa na zaka, usiofuatishiwa na sadaka, usiofuatishiwa na nini, Uislamu mtupu tu uende peponi tu, haiwezekani. Endelea.
inasema na kafiri kusilimu kwao sharti asilimu akiwa hai mzima, tena kama hao,
Na makafiri kusilimu kwao sharti asilimu akiwa hai mzima, sio amekufa ndio na
sivyo? Kama sivyo, sawa watakaa motoni, sawa watakaa motoni
kama sivyo watakaa jahannam tu.
kabisa.
Kwa hivyo Uislamu mtupu wa maneno maneno tu makavu makavu hivi hivi haitoshi kukupeleka janna, lazima ufuatishiwe na vitendo.
Hivyo sasa.
Takbiri. Uislamu takbiri. Hoja zimekwisha ama bado? Zimekwisha ama bado? Sasa nataka nizungumze na Waislamu waumini. Waislamu takbiri.
Swali ambayo yamekuja na mengine ni ya tangu jana, maswali ya tangu jana. Na swali hili la kwanza kabisa, tafadhali walimu wangu mtakaokuja hapa, haya maswali yameulizwa na sekretari wetu wa SUPKEM, shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Dabaso. Swali hili, maswali yako mawili na naomba yote yajibiwe kabla tujaendelea. Tafadhali. Na pande zote ndio tutawapatia nafasi ya kujibu. Na tafadhali haya maswali mujibu tu tafadhali kwa dakika kidogo tu, only 3 minutes tafadhali, kwa sababu dakika ni chache. Swali la kwanza linasema hivi. Swali la kwanza linahusiana na masuala ya Christmas. Sheikh alikuwa anauliza kwa sababu pia kuna Waislamu wanafanya hivi. Na hii ni tusidanganyane, si ukweli? Kuna familia sasa hivi wanajiandaa, mimi najua Waislamu wamejiandaa kwenda kula Christmas. Lakini sasa Sheikh anauliza hii kitu ni kitu ambaye iko katika maandiko ama anataka kuexplainiwa, na anataka inshallah, naomba tutaanza na upande wa Wakristo. Tafadhali tunaomba hii jawabu dakika 3. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, na naomba yote ajibiwe kwa pamoja. Ameuliza kuhusu mambo ya Valentine. Mara hiyo huwa tunaona wasichana wakivalishwa nguo nyekundu, watu wanapiga nguo nyekundu. Je, hii Valentine sisi kama watu wa dini tunafaa kusherehekea? Na Valentine ni nini? Tafadhali. Kwa hiyo naomba upande wa Kristo pia tupate jawabu na upande wa mashehe dakika tatu tatu, alafu tuende katika maswali mengine. Tafadhali, sijui nani yuko tayari upande hiyo. Naomba tutumie muda wetu vizuri kuhusu na haya maswali mawili. Nafikiri swali limeeleweka. Acha tuanze na mchungaji.
Weka kwenye bagi ya mwisho.
Karibu sana.
Sule.
Haya, nashukuru sana.
Bei tisa.
Kwanza unajua ni vyema kama Wakristo tunafuata maandiko vile yamezungumza, na kama jambo halijaandikwa katika maandiko sisi hatuna shirika nalo. Kwa sababu gani? Jambo la Christmas sisi hatuhusiani nalo. Kwa sababu hii halijatajwa ndani ya maandiko. Kwa sababu gani, mwalimu wangu? Luka 1:26.
Luka 1:26.
Kama unaweza pepe itakuwa ni vizuri. Christmas ni ibada ama ni sherehe haramu ambazo kwa Wakristo haziruhusiwi. Wewe cheka tu, sema nini? Lakini sasa sinajibu ama ulikuwa unataka niseme ni iko sawa? Una hivi.
Anasherehekea.
Labda anasherehekea Yahya huyu, mbona amefurahi sana?
Inaonekana hivyo.
Mimi sisherehekei, mimi sisherehekei kwa sababu haimo ndani ya nini?
Hata anasherehekea maulidi na iko kwa
Na iko ndani ya mawe. Sasa hiyo ni yake. Kwa hivyo sisi, kwa mtazamo wangu mimi na mtazamo wa Biblia, Valentine na Christmas hazimo kwenye Biblia. Sasa kwa nini nisherehekee?
Sijui kama naeleweka.
Hata ushamaliza mada.
1:26 soma.
Mwezi wa sita.
Dakika 3 hazijaisha Sharifu, tulia. Ndio. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa habari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Naam.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akamwambia nini? Safi. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Ndio. Maliza.
Malaika akamwambia,
Sikiliza pointi. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha.
Tazama, utachukua mimba.
Hapo ndio kuna pointi iko. Malaika anamwambia Mariamu, tazama Mariamu, utachukua mimba. Si kwamba umechukua mimba.
Hapana.
Kwa hivyo haijaelezwa ni baada ya miaka 2 ama baada ya sekunde 2 ama wakati gani. Kwa hivyo ameambiwa utachukua mimba, na hiyo ikaisha hivyo. Kwa hivyo hiyo, kama Wakristo ama kama mtazamo wa kwangu, Biblia haijaturuhusu tusherehekee Christmas.
Kile
Biblia haijaturuhusu tusherehekee Valentine, maana Valentine ni sherehe ya tungepata muda tungeeleza kwa uwazi, lakini kwa sababu ya dakika tatu, dakika 3 ni chache sana, nafikiri nimeeleweka.
dakika tatu chache.
Asante sana. Wallahi mchungaji,
Sura za Waislamu unajua zina nuru. Muislamu anapokuwa, nikamwambia nitizame kwa macho wewe, kadhabu al-ashri. Niangalie kwa macho. Sasa aliponitizama akaona hapa sipiti huku wala sipiti huku. Sasa Waislamu kama yule ambaye kwamba ni mpotovu, yule mpotovu, wale wapotovu wanaupinga upagani. Leo utapata kuna Muislamu anachukua mbuzi anakwenda kutoa fadia, anampatia yule Mkristo ati happy Christmas. Ni aibu, ni aibu masuala ya aibu Waislamu. Yule ambaye kwamba hana njia wala kitabu. Nafikiri mnaona mada, na wallahi wewe Sheikh Anwar, wewe Mungu anakuona wewe umewakanyanga sana, alafu umeweka sawa. Uislamu unajua tunapinga watu kwa hoja, au sio? Na wale hawana kitabu wala hawana Mungu wala hawana makao siku ya akhera, na wanaupinga Christmas. Wewe Muislamu una kitabu, una mtume na una makao siku ya Kiyama. Kariuki nisikize, Kariuki mzee wa amani nisikize. Hawana kitabu wala Mungu wala mwelekeo wala makazi siku ya Kiyama, lakini wanaupinga upagani. Wewe Muislamu ambaye kwamba una mtume ambaye kwamba ni hadiyuna Muhammad, naftakhir bi rasulina sallallahu alaihi wasallam. Na pia ya pili, tuna mwelekeo wa Qur'ani, tuna mwongozo wa Qur'ani ambayo kwamba wanasayansi wanaokubali, na tuna makao siku ya Kiyama ambayo kwamba ni janna, ambayo kwamba iko milango 8, na bado wanaokubali upagani. Kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye kwamba anasherehekea Christmas, Christmas ni haramu. Na pia Christmas imebeba shirki 100%. Unapokwenda kukula ile nyama umefanya shirki, umejiunga na shirki, umechangia shirki, kwa sababu wale wanakwenda kusherehekea mtoto Mungu mtoto kuzaliwa, na Allah anasema takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hatta an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha. Inakaribia mbingu kupasuka vipande vipande na ardhi kupasuka na milima kuwa ni kama sufu. Kwa ile kauli tu ya kusema Mungu ana mtoto. Kwa sababu Muislamu kwenda kusherehekea Krismasi, kwenda wapatie nguvu, na pia hao wenzetu Mwenyezi Mungu kwanza awajalie njia inshallah. Awajalie wao Uislamu. Ameongea sahihi kabisa tena mchungaji, na akaongea ukweli mbele ya mjita. Mwenyezi Mungu amlipe. Unajua hata Abu Jahal hajawahi kuongea ukweli. Walid bin Mughira kuna siku alimwambia Rasul, alimwambia Mtume, wallah umeongea ukweli basi, hasbuk hasbuk. Alipokwenda anarudi anakutana na Abu Jahal barabarani. Abu Jahal anamwambia, wewe Muhammad si yule mtunga mashairi yule mchawi? Hapo hapo na yeye pia akatunga na akatupa ile kurasa na akamkana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao wenzetu hata kama hawana mwongozo dina, hongera. Soda yangu juu hiyo bili ya soda mimi nitakununulia wewe. Na nawanunulia wote. Alafu na wewe nakushonea suti NDACHA. Rafiki yake Yusuf wa Mbogo. Kwa hiyo hii yote inakuwa ni mambo inaeleweka inshallah. Christmas shirki, Muislamu kusherehekea ni shirki kabisa. Na anafikia mambo mengine yote ambayo kwamba ya kukana na dini yetu, hao sisi haturuhusiwi. Wala wallahi Alislamu bari'u minha, Uislamu uko kabisa mbali na Muislamu sijaribu kabisa. Kaa kwa nyumba hiyo tarehe 25 msabihi Allah, kwa sababu hasira za Mwenyezi Mungu sisi ndio tunazuia. Kwa hiyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, kwa sababu ya muda inshallah.
هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله.